Karibu Tuzo Online.
Usafi ni mojawapo ya sababu muhimu wakati wasafiri wanapofikiria kuzuru eneo lolote lile. Kulingana na mtandao wa Nile Post nchini Uganda, bara la Afrika ndilo bara bora zaidi katika suala la kuimarisha maendeleo. Miji mingi barani Afrika imechukua hatua muhimu katika kuweka mazingira bora na safi kwa raia wake. Ifuatayo ni orodha ya miji 10 safi zaidi barani Afrika kwa mujibu wa Nile Post. Awali ya yote ni kukumbushe kusubscribe kama bado hujafanya hivyo ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunaziweka hapa. Mji namba 10 ni Librevile ambao unapatikana nchini Gabon. Ni mji mkubwa zaidi Gabon ambao uko pwani ya bahari ya Atlantic. Moja kati ya ukumbi ambao unapatikana katika jiji la Librevile umekuwa na maoni kadhaa ya ubunifu ili kuhakikisha hewa safi ya mji, kama kuongeza malipo ya maegesho ya gari mengi, lakini pia na kuitumia kama njia ya watu kulazimika kutegemea zaidi usafiri wa umma. Namba 9 ni Nairobi, Kenya. Kwa sababu ya vilima vyake, mabonde na mbuga kubwa za kijani kibichi, Nairobi ni maarufu kama mji wa kijani katikati ya jua. Raia wengi wa Nairobi hutembea, hutumia usafiri wa umma au hutumia baiskeli, hatua inayopunguza kiwango cha hewa chafu ya kaboni kwa kiasi. Watu huko Nairobi pia wanapenda sana kuchakata taka. Namba 8 ni Algiers, ambao ni mji mkuu wa Algeria. Mji mkuu wa Algeria umepewa jina la utani Paris ya Afrika Kaskazini. Na hii ni kwa sababu ya majengo yake ya kupendeza ya mtindo wa Ulaya ambayo yamechanganywa na usanifu wa Arabia. Manispaa ya Algiers kila wakati inakuja na maoni tofauti ya kupunguza matumizi ya magari ya binafsi kwa lengo kubwa la kuweka hali ya hewa kuwa ya kupendeza. Namba 7 ni Gaborone, Botswana. Hili ni taifa lenye demokrasia zaidi barani Afrika, pia ni nyumbani kwa mojawapo ya miji safi kabisa barani Afrika. Mtandao wa Nile Post imesema kwamba Gaborone imebarikiwa na uchumi mzuri ambao unalinganishwa na manispaa yenye busara ambayo pia inawaelimisha wakazi kila mara njia za kuchakata upya mbolea na kutumia tena. Ukisafiri kwenda Gaborone utashangaa kuona mbuga zake kubwa za kijani kibichi, lakini pia na barabara pana ambazo ni safi sana. Namba 6 ni Dar es Salaam ambao huu unapatikana nchini Tanzania. Dar es Salaam ni mji mkubwa zaidi nchini Tanzania, lakini pia ni moja ya miji safi kabisa katika bara la Afrika, na mji huu uko kando ya bahari ya Hindi ambayo inachangia uwe mji mzuri sana na wa kuvutia. Ukifika hapa hupendi kuondoka katika mji huu baada ya kuutembelea. Hivi sasa nusu ya mji na maeneo yaliyo karibu yamefunikwa na miti na vichaka ambavyo vinachukua hewa ya dioxide carbon na kutoa kiasi kikubwa cha oksijeni angani. Umuhimu mkubwa pia hupewa kusafisha hifadhi ya maji. Namba 5 ni Windhoek. Huu unapatikana Namibia. Ukipata shauku kutoka kwa Ujerumani katika usanifu wake na majina yanayopewa barabara, Windhoek ndiyo mahali pekee barani Afrika ambapo watu wanaweza kuzungumza Kijerumani. Licha ya bia na soseji zote za Wajerumani katika kila kona ya mji huo, manispaa ya Windhoek daima inashirikisha jamii za wenyeji katika usimamizi wa taka ngumu. Lengo kubwa ni kuweka mazingira yake nadhifu. Mji huo inasemekana kuwa safi, salama kiasi na ni rahisi kuzunguka. Namba 4 ni Tunis. Huu unapatikana katika nchi ya Tunisia. Tunis ni mojawapo ya miji safi kabisa Afrika Kaskazini na Afrika kwa ujumla, lakini halmashauri ya mji inawajibika kusafisha mitaa na haishii hapo tu. Wakazi wa Tunis daima wanahimizwa kutegemea zaidi vyanzo vya nishati mbadala, lakini pia pamoja na nishati ya jua, nishati ya upepo, nishati ya mimea na nyinginezo. Watu pia wanaendesha shughuli zao kwa kutumia usafiri wa baiskeli na magari ya umeme ambayo husaidia Tunis kukaribia kuwa mji usiochafua mazingira. Namba 3 ni Cape Town, Afrika ya Kusini. Cape Town Jiji zuri la Afrika Kusini limeshinda tuzo nyingi za kimataifa za usafiri kwa hali yake ya kuvutia na watu. Cape Town ina idara ya usimamizi wa taka ambayo ina lengo la kuhakikisha usafi wa jumla katika barabara na maeneo ya umma. Ndiyo maana fukwe za mji wa Cape Town ni miongoni mwa fukwe safi zaidi ulimwenguni. Ikiwa ungependa kupata ubora kabisa wa Afrika, lazima utembelee Cape Town, kwa sababu Cape Town ni mji wa tatu safi zaidi barani Afrika. Namba 2 ni Port Louis ambao unapatikana Mauritius. Port Louis, mji mkuu wa Mauritius, ni jiji la kushangaza ambalo wa Mauritius wanajivunia. Baraza la mji la Port Louis linaweka jiji safi kila wakati. Kwa ubora wa hewa inayotokana na mazingira, mji huo unashindana tu na miji ya Skandinavia kwa sababu ubora wa mji wa Port Louis ni wa hali ya juu sana ikilinganishwa na miji mingine mingi ulimwenguni. Port Louis ni mji wa pili kwa usafi zaidi barani Afrika. Sasa twende kwenye mji namba 1, lakini tena nikukumbushe kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Mji namba 1 kwa usafi barani Afrika ni Kigali. Kigali ni jiji kubwa na lenye watu wengi nchini Rwanda. Ukisoma historia ya hivi karibuni ya Rwanda, utashtuka kuhusu mabadiliko ambayo nchi hii na mji wake mkuu wa Kigali umepitia ndani ya kipindi kifupi cha muda mfupi sana. Kulingana na mtandao huo, Kigali ndiyo mji msafi zaidi barani Afrika kwa sababu zifuatazo. Wakazi wote wana shauku ya kuweka mji wao safi. Ukitembea kwenye barabara za Kigali kwa saa kadhaa na ufuatilie kila kona, hautapata takataka hata moja. Na taarifa hizi zote ni kwa mujibu wa mtandao wa Nile Post. Asante kwa kuendelea kuifuatilia Tuzo Online, lakini pia nikukumbushe tu kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunaziweka hapa.